Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu.
Yesu hana mpinzani, hana mpinzani,
Hana mpinzani, hana mpinzani, halinganishwi na yeyote.
Halinganishwi na
Yeye halinganishwi na shetani, yeye halinganishwi na Ibrahimu, yeye hafananishwi na Musa, wala hafanani na Muhammad, wala hafanani na Eliya, wala hafanani na Elisha.
yeye, halinganishwi na halinganishwi, hafananishwi, hafananishwi,
Sema hey, hey, hey.
Hey, hey, hey.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Punga mikono yako namna hii. Haleluya! Ninakwenda kunena neno la uzima jioni ya leo, na mimi wakati ninaanza kutamka neno la shukrani, ninaomba mke wangu mzuri, kwa Kiingereza wanasema mtamu, kwa Kiswahili wanasema switi, na Adamu akasema nyama katika nyama, mifupa katika mifupa. Kabisa. Kule Kongo wanasema sheri. Kimbia kwenye madhabahu hii ya moto. Haleluya, haleluya. Haya, Eliasafi yuko wapi? Elinami yuko wapi? Eliudi yuko wapi? Kimbia mahali hapa, hili ni jeshi, jeshi linaloitikisha kuzimu, jeshi linalotikisha mapepo. Tumechaguliwa kuwa maadui wa shetani, tumechaguliwa kuwa maadui wa wachawi, tumechaguliwa kuwa maadui wa majini, tumechaguliwa kuwa maadui wa falme za giza. Haleluya, haleluya! Huyu ndiye ninayempenda, wala hakuna mwingine, wala hatatokea. Tutayapiga mapepo, shetani atang'olewa, tutazeeka pamoja, tufe siku moja, kwa sababu Yesu hatarudi baada ya miaka 5. Maana lazima nabii Eliudi awe nabii wa kweli. Haleluya, haleluya, haleluya! Lazima Elinami afundishe kweli ya neno la Mungu. He will be a doctor of theology. Haleluya, haleluya! Manabii waongo wanaowafundisha watu uongo watapambana na to be a doctor of theology. Na yeye aliyepewa jina la Eliasafi, mchungaji mwenye injili ya moto. Haleluya, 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 haleluya! Na yuko mmoja kule Ifunda anamalizia mtihani wake wa mwisho kesho kutwa tarehe 22. He will be a doctor of medicine. Na unataka nikwambie, yeye atakuwa mwonaji. Wachawi wakitaka kuipiga familia, anawazuma, anawazuma, anaachilia fire. Oh, haleluya, haleluya! Nimewasimamisha hapa kwa sababu ya kazi ninayoifanya. Kuzimu imenitafuta imekosa, Freemasonic wamenitafuta wamekosa, Illuminati wamenitafuta wamekosa. Sasa wanatamani ya kwamba watashika mmoja wa watoto wangu. Haiwezekani, kwa kuwa Roho Mtakatifu amekwisha wabatiza kwa moto, kwa moto. Haleluya! Tunaweza kwenda kuita nguvu ya Bwana. Hey! Haleluya!
Kuwa sherehe jioni ya leo, kwa kuwa walioleta misiba kwenye maisha yako hakutakuwa mwenye kuwafariji. By power, by power, Kongo. Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndugu zangu, kwaya ya ukombozi, Bwana wabariki na Yesu awafariji. Wale wa KOPT, Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Basi tutembee nyumba kwa nyumba, Dar es Salaam, nyumba kwa nyumba, Mwanza na Arusha, tusake nyoka, tuihubiri Injili ya Yehova. Haleluya! Na wale wa EAGT Boko, Mungu ninayemtumikia awajaze kwa baraka nyingi. Haleluya! Waimbaji binafsi, Mungu awabariki sana. Na mimina mafuta, na mimina mafuta, sio maji, sio ya upako. It is Holy Spirit anointing. Pokea anointing, oh, pokea upako wa Roho Mtakatifu. Jioni hii ya leo, I see the movement, ninaona nguvu ikitembea na ile wingu liko juu yetu. Haleluya! Tuna wachungaji wa kanisa hili kutoka Mbagala, Bwana kubariki. Kutoka Sasa, Bwana kubariki. Kutoka Tanga, Bwana kubariki. Kutoka Muheza, Bwana kubariki. Bwana wabariki watumishi wa Mungu. Oh, haleluya. Kutoka Chanika kule Vikawe, wote kabisa, kutoka Mafisa, Ishangilie Yehova kwa ajili yao. Ninakwenda kunena habari za Yesu, yeye ambaye kila alipokwenda alitenda mema. Nami ninakwambia jioni ya leo, Yesu atakutendea mema. Ngeukie jirani yako, shika mkono, mwambie Yesu atakutendea mema jioni ya leo, wakati huu, dakika hii. Haleluya! Muulize, unataka Yesu akufanyie nini? Sema wakamatwe, sema waburuzwe, sema watupwe, sema wauawe, sema wazikwe, sema wasaulike kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Sikiliza nikwambie, Musa alinena habari za Yesu. Eliya alitumwa na Yesu. Elisha alitumwa na Bwana. Ni Yesu aliyemuumba Ibrahimu, ni Yesu aliyemuumba Musa, ni Yesu aliyemuumba Buddha, ni Yesu aliyemuumba bahari, ni Yesu aliyemuumba Muhammad, ni Yesu aliyewaumba wote wanapenda ya kwamba wao ni mitume wa Mungu. Ni Yesu aliyeumba. Sema ni Yesu aliyeumba. Biblia inasema Matendo ya Roho Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 38.
Habari za Yesu wa Nazareti,
Habari za Yesu Kristo wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
na nguvu, naye akazunguka huko na huko
akazunguka Boko, Msalato,
akitenda kazi njema na kuponya wote walio,
Peramiho, Udzungwa, kule Same.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Mungu alikuwa pamoja.
Naye
Sema Yesu atanitendea mema leo.
Yesu atanitendea mema leo.
Haleluya! Yesu atakutendea mema kwa kuwa yeye ndiye ufufuo na uzima. Yesu atakutendea mema kwa sababu yeye peke yake ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Haleluya! Yesu atakutendea mema shoga, hautavaa tena suruali nusu matako. Yesu atakutendea mema binti, hautatembea tena Tegeta umevaa kaputula ya watoto wa darasa la 4.
Mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, hajapata kuishi mtu yeyote katika historia ya uumbaji wa ulimwengu kama Yesu, wala hatakuwepo. Yeye ni zaidi ya Adamu, yeye ni zaidi ya mtume unayemwamini, ni zaidi ya kila kitu unachokiona. Haleluya! Ni nani aliyesema atakufa na kufufuka? Nani? Nani? Mimi nimesoma Korani, imeandikwa kwenye surati gani? Nani alisema? Mimi nimesoma kitabu cha Bahari. Nani alisema atakufa na kufufuka? Mimi nimesoma kitabu cha Buddha. Nani alisema atakufa na kufufuka? Tena Buddha yeye akasema siku nikifa, kichwa kipeleke China, miguu ipeleke Korea na mikono ipeleke Venezuela. Did you know that? Na wakati mwingine anamaliza mwendo akasema mniombee kwa kuwa hata mimi sijui niendako. Lakini Yesu alisema, oh, mnamwamini Mungu, niamini na mimi, ninakwenda nitarudi, ninakwenda nitarudi. Yesu atakutendea mema, kwa kuwa baada ya shida na mateso ya dunia hii atarudi kukuchukua. Kwa Yesu kunalipa. Oh, haleluya, haleluya! Yesu akutendea mema leo. Allah, sikiliza nikwambie, yupo mwanamke mmoja damu miaka 12. Biblia inasema Yesu alimtendea mema, akasema nitapita katikati ya makutano, nitakwenda angalau niguse pindo, pindo tu, pindo tu la vazi la Yesu. Haleluya! Alikuwa na msiba, alikuwa tajiri, fedha ziliisha, akabaki hana kitu, chaliwa. Lakini sikia niseme, ikiwa na wewe umechoka na msiba, umechoka na mateso, umechoka na magonjwa, umechoka na umaskini, umechoka na kudharauliwa, umechoka na utasa, Yesu akutendee mema jioni ya leo. Aliyetuma nikwambie, yupo mahali hapa, atafanya kila kitu ambacho wanadamu watakaposikia masikio yao yatawasha. Sikiliza nikwambie, ninanena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena sio kwako, ya kwamba umekuwa kwa jina lipitalo majina yote, maana imeandikwa kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na vitu vya mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na vitu vya duniani, kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na vitu vya chini ya nchi, majini yatapiga magoti lao, atapiga magoti lao, kansa itapiga magoti lao, ukimwi utayeyuka lao, kisukari kitaondolewa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Yesu, wa damu ya Mwanakondoo. Hey! Yesu atakutendea mema kwa kuwa alifanya hivyo na amenipa mamlaka, amenipa uwezo, amenipa nguvu kwa jina la Yesu. Wote waliotishia kwako tunawakamata jioni ya leo. Ugonjwa uliotishia kwako tunaondoa jioni ya leo. Majini yaliyotishia kwako tunayaondoa kwa jina la Yesu. Roho za umasikini, roho za umasikini, ukuu wa kuwa maskini. Wapo wachawi wanawake na wanaume ambao wanachukua fedha ikifika mikononi, tunakwenda walikoziweka. Wewe mahali ambako utapika, mahali aende tapika, nakwenda nyumba kwa nyumba, wakochoma msikitini kwenye dari zao. Hebu sema njoo, njoo, mpokee Yesu. Yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye nguvu. Sikiliza nikwambie, Yesu hategemei busta. Hebu sema busta. Hategemei busta. Chochote kile unachokiona wanadamu wakakitumia kama nguvu ya Yesu Kristo, hizo ni nguvu za kichawi. Imeandikwa katika Yohana sura ya 9 ya kwamba Yesu alimponya kipofu, alitema mate chini, akatengeneza tope, akampaka kwenye macho, akamwambia akaoge, akanawe kwenye bwawa la Siloamu. Lakini Akamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Bartimayo, mimi ni kipofu, mimi ni masikini, angalia vazi langu, angalia vazi langu, wamenipiga chapa, wameniweka alama, alama ya umasikini. Unataka Yesu akufanyie nini jioni ya leo? Yesu atakutendea mema. Yesu hakutema mate chini tena, hakutengeneza tope. Akamwambia Bartimayo, imani yako imekuponya. Oh, haleluya, haleluya. Ukiona kila mgonjwa unatema mate chini, leo unatema mate chini, unatengeneza tope. Wiki mbili zijazo unawaita watu, unatema wapite kwenye kisima cha Siloamu. Wewe ni mchawi. Nguvu ya Mungu sio kama dawa ya Panadol. Tunaweza kutumia mafuta. Roho Mtakatifu akisema tutumie mafuta, lakini hatutatumia mafuta kama aspirini ama dawa ya kansa. Iko mionzi ya Roho Mtakatifu ponya kansa, iko mionzi ya Roho Mtakatifu inaponya ukimwi, iko mionzi ya Roho Mtakatifu inarusha uvimbe, iko mionzi ya damu ya Mwana-Kondoo, moto wa damu ya Yesu inaondoa utasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndugu zangu, hatuna muda mrefu Yesu atarudi. Na dalili kubwa ni manabii wa uongo wataanza kuwadanganya watu, watu wanaolijua neno la Bwana ya kwamba unaweza kuuza tu pombe ukiwa umeokoka, ya kwamba unaweza kuuza sigara tu, kwa sababu usipouza watanunua kwa wapagani. Hiyo ni sauti ya nabii wa uongo. Huwezi kuwauzia watu wanapenda wachaguliwa. Yesu anawapenda mashoga, anawapenda wachawi. Jioni ya leo anataka waokoke, anataka watendee jambo, jambo lililo jema katika maisha yao. Jambo jema sio kufunga majini, jambo jema sio kula nyama za watu, jambo jema sio kuiba wanaume wa watu, jambo jema sio kuvuta sigara. Oh, haleluya! Biblia inasemaje? Katika Luka sura ya 7 mstari wa 11, nataka niseme na wewe ya kwamba watakuja watu wengi ambao walianza na Mungu wakapata heshima, ambao wanajiita madaktari wa teolojia, wana jina la askofu, wana jina la nabii, wana jina la mitume, lakini Biblia inasema watu ambao wataigeuza Injili, hawatahubiri Injili ya kweli, wataleta Injili nyingine. Wamekamatwa na shetani, walipeleke kanisa jehanamu. Nami nakataa, nami nakataa, mimi na familia yangu tutamtumikia Yehova, tutawapiga Freemasonic, tutawapiga Illuminati, tutawapiga manabii wa uongo, tutawapiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakati analitafakari andiko dakika moja aliniambia wiki tu iliyopita, and this is a true story. Anasema amekwenda mahali amechaguliwa na Freemasonic kwenye jumba lao, na jumba hilo nalijua liko kule karibu na Ikulu. Ameitwa, anaambiwa chagua, unataka BMW, baba mama na watoto, unataka Land Cruiser VX, unataka Range Rover, unataka bilioni 1, unachokitaka nini? Kawadanganya watu, uwe mtumishi na utakuwa tajiri mkubwa, lakini baada ya miaka kadhaa utakuja kuzimu. Usione watu wanabadilika, usione watu wana nguvu ya fedha. Sikiliza nikwambie, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na nikitamka fedha utaipokea fedha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu akutendee mema. Alimwambia Petro, nenda kavue, usivue baharini, usivue baharini, bahari ya Libya, bahari ya Pasifiki, nenda tu kwenye kijito. O, samaki wa kwanza atakuwa na shekeli. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu hata samaki wanatapika fedha kwa damu ya mwana Ile neema kwa jina la Yesu. Watoto wa baba moja ambao hawapatani kwa nguvu na uwezo wa damu ya kondoo, ninafufua na kurudisha ule upendo. Biblia inasema
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini,
akakwenda mji wa Naini,
na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano wote.
wanafunzi wote wakawa naye.
Na alipolikaribia lango la mji,
Alipokaribia lango la Boko, Dar es Salaam,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
mwanamke mmoja na msiba,
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye.
mwanamke mjane, watu wa Boko, Tegeta, Bunju, wilaya ya Kinondoni walikuwa wamekusanyika.
Bwana alipomuona alimwonea, akamwambia, usilie.
Alimwonea huruma, akamwambia usilie. Geukie jirani yako, mwambie usilie, usilie. Mwambie ni dakika chache, hali yako inabadilishwa, hali yako inabadilishwa kwa jina la Yesu. Endelea kumaliza.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Akaligusa jeneza,
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
wakakuwa wakichukua wakasimama.
Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Kijana nakwambia inuka.
Yule maiti akainuka,
Mtu mmoja aje, yule maiti akainuka. Mtu mwingine aje,
akaketi, akaanza kusema.
yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Akampa mama yake.
Watu wawili waje, akampa mama yake.
Hofu ikawashika wote,
Watu ikawashika wote,
wakamtukuza Mungu akisema,
wakamtukuza Mungu akisema,
nabii mkuu ametokea kwetu.
sema nabii mkuu, sema nabii mkuu.
Nabii mkuu, nabii mkuu, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa yeye ni Alfa, yeye ni Omega.
Yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho, yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Sikiliza nikwambie, wakati watu hao wanashangaa, moja tu, moja tu, wanawake wawili njoo hapa wanaomboleza. Mtu mmoja akasema Yesu ana mwisho, Yesu ana mwanzo, kwa sababu imeandikwa yeye ni Alfa, mwanzo, na yeye ni Omega, mwisho. Lakini maana yake ni kwamba dunia ina mwanzo, Yesu ni mwanzo wa dunia. Mwanadamu ana mwanzo, Yesu ni mwanzo wa mwanadamu. Mwanadamu ana mwisho, Yesu ndiye mwisho wa mwanadamu. Yeye ndiye anaamuru kipi kianze na kipi kiishe. Yeye ataamuru mwanzo wako, alikushahakikisha mwisho wako. Waliokuchelewesha, majini waliokuchelewesha, wachawi waliokuchelewesha, waroho waliokuchelewesha, kwa jina la Yesu wanaondolewa leo. Haleluya.
Amen.
Waombolezaji, lia, lia, lia. Mwambie jirani yako usilie, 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 usilie. Yesu anakuonea huruma jioni ya leo. Atatenda jambo jema, atatenda jambo jema, atatenda jambo jema. Biblia inasema akaingia katika lango la Naini, anaingia katika lango la Boko, anaingia katika lango la Boko, anaingia katika lango la Boko, akamwangalia yule mama, akaangalia yule mama, akamwonea huruma, akamwambia usilie, akamwambia usilie. Akaamuru waliolichukua jeneza, liweke chini, liweke chini, liweke chini, liweke chini, liweke chini. Yesu akaliangalia jeneza, Yesu akaliangalia jeneza, akamwambia kijana, inuka, utoke kwenye makaburi yao, utoke kwenye majeneza yao, utoke kwenye mashimo yao, utoke kwenye makaburi yao, utoke kwenye mashimo yao, utoke kwenye majeneza yao, utoke kwenye ndani zao, utoke kwenye nyumba zao. Njoo, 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 ninakutoa kwenye vifungo chini ya bahari. Lango la kwanza linafunguka, lango la pili linafunguka, lango la tatu linafunguka, lango la nne linafunguka. Jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuweka chapa za Roho Mtakatifu ya kwamba utafanikiwa. Hakuna adui anayesimama kwa sababu umemthibitisha Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Yesu atakutendea jambo jema. Sikiliza nikwambie mwanamke, nafsi yako imekufa, akili yako imekufa. Kwa nini nasema mchungaji? Asio, kwa nini nasema nafsi yako imekufa? Kwa sababu Mungu alikuumba vizuri, Alikuumba umbo lako namba 1, alikuumba umbo lako namba 6, alikuumba umbo lako namba 9. Malaika akiuangalia anasema, angalia kalivyo kazuri, keusi keusi, kana nywele za kipilipili, angalia kalivyo kazuri, kanatembea namna hii kama twiga. Sikiliza nikwambie, ipo roho kutoka kuzimu inayowaambia wanawake, ninyi hamkuumbwa vizuri na Mungu. Sema nakataa, nakataa, nakataa. Na wanaume tunawafanya wanawake wajisikie ya kwamba hawana thamani. Unamchukua dada wa watu ana miaka 17, unampa mimba, alafu unamzimia simu, alafu ana mimba, alafu unamtesa dada wa watu, anatoa mimba. Wewe Salumu usifanye hivyo. Wewe Amudaracha, wewe Jackson, sikia kwa jina la Yesu Kristo, acha hiyo roho. Huyu mwanamke anaamua sasa, kwa kuwa nimekataliwa na Bwana, nivae suruali. Mimi sikatai suruali, lakini vaa suruali ambayo ukitembea hivi haijulikani ni kitenge, ni wasi wala ni nini. Lakini kila mwanamke anayevaa suruali ili avae, inabidi alale chini kwanza, alafu watu wawili wamvike. Ili avue, inabidi akae kwenye meza, alafu aseme Salome nisaidie, vuta kushoto, Maimuna vuta kulia. Hiyo ni roho ya uzinzi, hayo mavazi ya uzinzi. Kwa jina la Yesu ukombolewe na kurudishia uzuri wako, na kurudishia mng'ao wako, ung'are, ung'are. Yesu akutendee jema. Wachawi waliokuvika, waliokuvika sura, una miaka 25 unaonekana kama mzee wa miaka 75. Na wakata kwa jina la Yesu, pokea mng'ao wako, pokea sura yako, mwamini Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, atakung'arisha. Mtu mmoja akasema, umenifanya ning'are, hata kama yeye mwenyewe anaenda kinyume na neno. Mungu amrehemu, ninamwombea, lakini ninasema ni Yesu atakayekufanya ung'are. Sema na ng'ara, Bwana akutendee mema. Haleluya. Kuna mtu mmoja yeye alipungukiwa nguvu za kiume. Unajua kwenye YouTube, kwenye Instagram kuna matangazo mengi, si ndio? Si unasoma wewe, tujifanye wewe ni mtakatifu kuliko wewe mtakatifu, si unasoma? Wakasema kuna dawa, hakuna dawa. Ilikuwaje? Jamaa na VX yake anakanyaga mafuta mliko, anakutana na mwanadada, mwanamke mzuri kama malaika, anataka kugonga magari ya wengine. Wakimwangalia anasema gari lako ni IST milioni 30, langu ni la milioni 200, naweza kukulipa tu. Akakanyaga breki, akamwambia mama, hustahili kutembea kwa miguu, hapa kawe darajani mara saizi unasubiri daladala. Panda kama mama, kiti cha katikati. Panda, panda za kibovu. Ama sasa pande ile kibichi kimeafrikana linakula kulia jira, jamaa anakula jira, anakula kona ya kwenda jira, anaangalia kwenye kioo kipana, angalie sura na yale macho yaliyomvuta, akaanza kutetemeka, akakuta mwanaume hayupo, akapaki pembeni, akashuka, fungua mlango wa katikati, hayupo, fungua kwenye buti, hayupo. Akakimbiza gari kwenda kwa mke wake, akaanza kutubu, akasema kuna kitu kimenitokea, mke wangu umenisamehe, nisamehe. Siku ya kwanza patupu, mwezi mmoja patupu, miezi mitatu patupu. Akasema kuna mtu nilimtongoza, sikujua ni jini, sikujua ni Maimuna. Aliponiambia kama huyo, nikamwambia mlete. Hebu sema njoo, sema njoo, sema njoo. Nikamwambia lazima ijulikane Yesu ndiye Bwana. Unataka Bwana akutendee mema? Nikasema nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu.
Sikiliza nikwambie, damu ya mwana-kondoo haizuiliwi na chochote kile. Pokea nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uchumi, nguvu ya mwili, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uchumi, nguvu ya mwili. Kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Haleluya! Ninapokwenda kumaliza, sikiliza nikwambie, inawezekana umetoa mimba tatu na ukakata tumaini. Yesu anakutendea jema jioni ya leo, anakurudisha kwenye usichana wako. Anaamini aokoke, atakurudisha kwenye usichana wako, atakupa mume ambaye alikuchagua, aliyekuchagulia. Huyu aliyekutabisha alitumwa na kuzimu. Sikiliza nikwambie, wewe ambaye umefanya biashara miaka 5, kila mwaka unaanza upya, unaanza upya, Bwana anakutendea jambo jema. Siko roho za uharibifu, siko roho za mizimu. Inawezekana mababu zako wako kaburini, roho za wafu zinasema wao walikufa maskini na wewe utakufa maskini, wao walikufa hawana elimu na wewe utakufa huna elimu. Nami ninanena kwa jina la Yesu, hutakufa maskini. Pokea elimu yako. Tunakwenda ziwa Tanganyika, tunakwenda ziwa Nyasa, ziwa Victoria, bahari ya Hindi, kwenye nyumba zao kokote walikozikwa, hautaona huo mzigo, hautaona kwenye ndoto. Inawezekana uligongwa na nyoka kwenye ndoto na ikawa bahati mbaya, natokea ulipogongwa na nyoka katika ndoto yako, miguu yako haitembei tena. Leo utakwenda kutembea. Inawezekana ulilishwa viazi katika ndoto, ulinyweshwa chai katika ndoto, na tokea wakati huo una uvimbe katika mwili. Yesu anakutendea mema jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Sharti ni kumwamini Bwana, kumwamini huyu Yesu. Wote wanaompokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao anawatendea mema. Hakuna wa kufanana na Bwana. Simama ulipo kwa jina la Yesu. Shika jirani yako kule, imba nyimbo hii ukisogea mbele. Shika jirani yako, cheza rege hii, anza mwisho kule. Shika mkono jirani yako, sogea kwenye madhabahu hii, cheza rege pamoja nao walioko chini ya mti, kwenye pango Simba na Yanga, wale wa bajaji, wale wanaofanya biashara, wote wanawakufanana naye. Acha moto uende, moto shika jirani yako mkono, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Yesu akutendee mema, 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 Yesu akutendee mema kwa jina la Yesu. Sogea, sogea mahali hapa. Shika jirani yako mkono, shika jirani yako mkono. Sogea mahali hapa. Sogea. Ruka namna hii. Yesu akutendee mema. Yeye ni ufunguo na uzima. Yeye peke yake ni njia na kweli na uzima. Sogea mahali hapa. Haleluya! Sikiliza nikwambie, Yesu peke yake alikufa na kufufuka yu hai. Ibrahimu yuko kaburini, Musa yuko kaburini, Malaki wako kaburini, Muhammad yuko kaburini. Wote wanamsubiri Yesu awa.
Kubadilisha maisha yako ni Yesu Kristo aliye hai. Huwezi kwenda kuomba kwenye kaburi la baba yako akakusaidia, hatakusikia. Watu hawawezi kuwasikia walio hai. Aliye hai ni mmoja, Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Na jioni hii ya leo unasamehewa dhambi. Haijalishi umekuwa ni kahaba, Rahabu alisamehewa. Usijali dhambi uliyoitenda, Yesu ni mwenye huruma. Haijalishi umeua watu 1000 na kula nyama zao, Yesu anakukomboa jioni ya leo. Haijalishi jina lako ni mlevi, Yesu anakukomboa leo. Unalala baa, unashinda baa, roho hiyo inaondolewa leo, anakufanyia jambo jema. Haijalishi mateso katika mwili wako, Bwana anakwenda kukufufua kwa jina la Yesu. Haleluya! Nami ninaomba makutano tunapokwenda kuomba rehema, tunapokwenda kuomba msamaha, tunapoenda kuiachilia miujiza ya Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu, na mkono wako namna hii na mkono mwingine weka katika kifua chako, tamka maneno haya, sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Wewe ni ufufuo na uzima.
Wewe ni ufufuo na uzima.
Wewe ulibadilisha maisha ya watu.
Wewe ulibadilisha maisha ya watu.
Jioni ya leo ninaomba unitendee, nitendee mema mimi na ndugu zangu na uzao wangu na tumbo langu na elimu yangu, biashara yangu, kazi yangu.
Jioni ya leo ninaomba unitendee, tendee mema mimi na ndugu zangu na uzao wangu na tumbo langu na elimu yangu, biashara yangu, kazi yangu.
Ninaamini kila kilichokufa kinafufuliwa leo.
Ninaamini kila kilichokufa kinafufuliwa leo.
Ninaamini milango iliyofungwa inafunguliwa leo kwa jina la Yesu.
Ninaamini milango iliyofungwa inafunguliwa leo kwa jina la Yesu.
Endelea kunyosha mkono wako. Sasa ikiwa unataka kumpokea Yesu akusamehe dhambi, usishushe mkono. Ikiwa unataka kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usishushe mkono. Nami naomba makutano wote tutamke maneno haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninaomba rehema yako, ninaomba msamaha wako kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, nimekutenda dhambi.
Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako jioni ya leo, naomba rehema yako, naomba msamaha wako kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, nimekutenda dhambi.
Ee Yesu, unirehemu, nisamehe, nitakase, nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Yesu, unirehemu, nisamehe, nitakase, nioshe kwa damu iliyomwagika msalabani.
Ninaomba futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Ninaomba futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Yesu, nimekukimbilia wewe, naomba baraka zako, unilinde na shetani na yule joka na wachawi na mauti na uharibifu.
Yesu, nimekukimbilia wewe, naomba baraka zako, unilinde na shetani na yule joka na wachawi na mauti na uharibifu.
Tunza roho yangu na maisha yangu kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai.
Tunza roho yangu na maisha yangu kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Endelea kusogea mahali hapa. Damu ya Yesu inanena mema, wachungaji na